And gentlemen, the fight between Ruto and Gachagua will not end. Have you ever asked why Gachagua is always attacking Ruto? These are the three reasons why Gachagua will not work with Ruto. One, during general election 2022, Gachagua gave Ruto a lot of votes from Mlima. Then after that, Ruto alimtema nje, alimfanyia impeachment, akamtoa kama naibu wa rais wake. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Kwa hivyo hiyo sababu ya kwanza ambayo Gachagua hates Ruto, that's why he is always attacking Ruto, ni hiyo ya kwanza. Alimsaidia 2022 akaingia kiti cha urais, akampatia naibu rais, baadaye akamfanyia impeachment. Gachagua akaondolewa mamlakani. Pili, remember time back Gachagua hakutaka Ruto waungane mkono na Raila kipindi ambacho Raila alikuwa hai. Kuna kipindi ambacho Gachagua alikuwa anasema ya kwamba ako macho kila mahali, hawezi taka kumuona Raila akiingia Ikulu kuongea na Ruto. Baadaye tuliona ya kwamba Ruto na Raila kipindi ambacho Raila akiwa hai waliungana. Kwa hivyo UDA na ODM iliungana, kitu ambacho kilimuumiza sana Gachagua. Hakutaka hivyo ikafanyika. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba Gachagua knew that is more popular, is more exposed to people. He has votes, a lot of votes according to him. Now he wanted actually amfuruge Ruto, akitoka huko akuja kuwania kiti cha urais. Ila sasa na Ruto naye akajua ya kwamba huyu anataka kuwania, nitamfanyia impeachment. Nikimfanyia impeachment atatolewa kwa ballot paper. Hizo ndio sababu tatu ambazo zinamfanya Gachagua is always attacking Ruto now and then. And now Gachagua is doing anything to make sure anamshinda Ruto. Angalia ule kalau. Kwa hiyo ndio sababu. Na Gachagua is also enticing people, the great politician from UDA, to join him. One of them is the governor wa Murang'a. Yesterday we saw ameungana na DCP, amedamp nini? Amedamp UDA. Those are the reasons why Gachagua is always attacking Ruto.